Kutoka anga zetu za pwani, bara na kimataifa. Huu ni Mwamba wa Lulu FM.
Ni Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2019 na ni matumaini yangu kwamba dhuhuri yako inakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 7 ukiletwa nami Janet Mumbi. Wakenya wamehimizwa kuisoma ripoti ya jopo kazi la BBI kwa makini kabla ya kuiunga mkono au kuikosoa ripoti hiyo. Haya ni kulingana na Rais Uhuru Kenyatta ambaye amesema maamuzi ya wananchi yanapaswa kuheshimiwa na iwapo watachukua muda wao na kutoa maamuzi mwafaka itakuwa bora zaidi. Amewataka wanasiasa nchini kuacha kuwapotosha wananchi kuhusiana na ripoti hiyo punde tu itakapowasilishwa kwao na kuwataka ama kuwaachia Wakenya kufanya maamuzi yao wenyewe.
I received notification from the chairman who has been handling the BBI report, akaniambia ya kwamba wamemaliza na wangependa kuja waniletee, and I have told them that they can bring it on Tuesday, and I assure you that as soon as I receive it, mimi nitasoma, lakini pia at the same time nitapatia all Kenyans waisome. My only prayer, especially to the political class, kwa sababu mimi najua wananchi hawana.
Mwamba wa Lulu FM.
Kwingineko ni kwamba rais wa zamani wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi anatarajiwa kuongoza sherehe za Maulidi mjini Malindi zinazotarajiwa kuanza leo. Katika ziara yake mjini Malindi, Mwinyi ataweka jiwe la msingi la msikiti uliojengwa zaidi ya miaka 6 iliyopita ulioko karibu na ufuo wa Bahari Hindi na ambao kulingana na viongozi wa dini hiyo ya Kiislamu, msikiti huo una kumbukumbu nyingi za dini hiyo. Aidha, Mwinyi anatarajiwa kufika Mambrui ambako panaaminika mmoja wa watume wa dini hiyo alizuru miaka mingi iliyopita.
Mwamba wa Lulu FM.
Viongozi katika eneo la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, wametakiwa kuzikarabati barabara ili kurahisisha usafiri wa wahudumu wa bodaboda. Kulingana na wahudumu hao wakiongozwa na Juma Charo, ni kuwa usafiri katika eneo hilo umekuwa mgumu kutokana na hali mbaya ya barabara hizo, kwa kuwa pia pikipiki zao zimekuwa zikiharibika kila mara.
Changamoto yenye natukumba sisi ni kwamba barabara zetu zimekuwa mbovu kiasi kwamba zimeharibika, zimeharibiwa na mvua. Kwa hiyo tungeomba kama mheshimiwa mbunge wetu ama hata kansela wetu kama anaweza pata taarifa yenye tutakuwa tumepeana au anaweza kututengenezea barabara zetu wakati mvua inapopusa.
Wakati huo wameongezea kwa kusema kuwa biashara imerudi chini, hasa ikizingatiwa kuwa watoto walioko chini ya umri wa miaka 18 wamejitosa katika sekta hiyo msimu huu wa likizo.
Kuna baadhi ya vijana wadogo wenye ambao wamefunga shule wanaachiwa mapikipiki na wazazi wao ambao sasa wameingilia kazi ambayo hawajahitimu nayo. Biashara imeharibiwa na hao watoto ambao kiasi kwamba hata mahali ulikuwa ukimchaji mtu shilingi 100 itabidi mtu unambeba kwa shilingi 50, ama hata ukiwa pengine bado unaongea naye kijana yule yule anaweza jitokezea na akambeba huyo mama ama baba kwa shilingi 40 peke yake.
Mwamba wa Lulu FM.
Idara ya mahakama imetakiwa kuwafunga maisha wahusika wote ubakaji na unajisi. Haya ni kulingana na wakereketo wa masuala ya kijinsia na haki za watoto kanda ya Pwani wakiongozwa na naibu mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki Afrika, Bi Salma Hemedi, wanaitaka mahakama kutolegeza kamba katika kukabiliana na watu hao ambao wamekuwa wakikiuka haki za watoto.
Na tunaomba judiciary ipeane sentence ngumu zaidi kwa yoyote yule atakayefanya masuala kama haya. Tunajua kwamba hivi sasa ukimdefile mtoto wa minor kwamba ni life sentence, lakini kuna wenye ambao wanapewa bail na kutoka. Tunaomba hizi bail zikatazwe ili yoyote yule atakayenajisi mtu ajue kuwa kifungo chake sasa ni maisha na kuendelea kuishi katika jela.
Katika taarifa yake ikiwa kaunti ya Mombasa, Bi Hemedi amesema visa vya ubakaji na ulawiti vimeongezeka kwa kiwango kikubwa kanda ya Pwani.
Kesi nikifuatilizia ya mtoto wa miaka 16 kutoka Kongowea ambaye amenajisiwa na watu wanaoshutumiwa kuwa ni mapolisi. Vile vile pia kuna kesi ya mtoto ambaye nimekuwa nikifuatiliza aliyenajisiwa na mmojawapo wa walimu. So sisi kama shirika tunasema kwamba hizi kesi za kunajisi ama unajisaji zimekuwa nyingi sana. Ni visa ambavyo hivi sasa hata havihesabiki, na zote hizi zinakuja na njia tofauti tofauti. Kwa wale ambao tumewategemea, kwa mfano kama familia zetu, baba zetu, ndugu zetu wa kiume, wao ndio wamekuwa the main perpetrators.
Amesema walimu, watu wa karibu na familia wakiwemo wazazi pamoja na jamaa wamekuwa wakihusika pakubwa katika visa hivyo.
Vile vile.
Pia katika shule ikiwa unasikia mwalimu ameweza kunajisi mtoto, na ndio mahali ambapo watoto wetu wanapoteza masaa mingi wakiwa huko. Kwa hivyo watoto wetu hivi sasa wako katika mikono gani ya usalama? Kwa hivyo hili ni jambo ambalo sisi tunalishtumu vikali.
Mwamba wa Lulu FM.
Wanasheria katika bara la Afrika wametakiwa kukumbatia mfumo wa kusuluhisha kesi kupitia njia ya mazungumzo kama njia mojawapo ya kupunguza mrundiko wa kesi mahakamani. Akiongea eneo la Diani, kaunti ya Kwale, jaji mstaafu Ann Clare amesema mfumo huo huwa unasaidia kusuluhisha kesi nyingi kwa muda mfupi. Hata hivyo, kwa upande wake, naibu rais wa chama cha mawakili nchini LSK Harriet Chigai amehoji kuwa wanasheria katika taifa hili hawajakumbatia mfumo huo na kuweka wazi kuwa hadi kufikia sasa ni chini ya mawakili 500 ambao wamesajiliwa kusikiliza kesi nje ya mahakama.
Mwamba wa Lulu FM.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la akina dada wanaopigania haki la Sisters for Justice Naila Abdalla amesema hadi kufikia sasa hali ya usalama katika eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa bado halijakuwa shwari licha ya idara ya usalama kudai hali hiyo iko sawa ikilinganishwa na hapo awali. Bi Abdalla akizungumza huko Mwandoni amesema ni lazima magenge hayo yasambaratishwe ili kudhibiti visa vya uhalifu ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa mara kwa mara katika maeneo hayo.
Sasa swali langu ni je, polisi watachunguza vipi? Na kiwa wataweza kuchunguza, kwa nini hawachukui hizi sheria ama hizi hata kama ni jambo la muhimu katika town? Umepata vijana kutoka Watumu wanasema kwa nini wanaonewa kama vijana wa kutoka bara? Yaani wanaleta sasa ukabila ndani, wanaleta kwamba Mombasa kwa nini inatufanya hivi, ambapo sivyo hivyo. Serikali ichukulie maanani kitu kama hii. Mambo ya polisi, tuwe na manyumba kumi, kuna wachifu, kuna wazee wa mtaa, kuna watu wa kutetea haki za binadamu. Iweje hawa vijana wanawashinda?
Amesema wenyeji wanaishi kwa hofu kutokana na hali hiyo, huku akihoji kuwa asasi za usalama hazijaonyesha juhudi za kutosha kukabiliana na magenge hayo ambayo yanawahusisha vijana wenye umri mdogo.
Kama wakazi kutoka Kisauni, ambapo tunajua Kisauni ndiyo jimbo kubwa katika Mombasa, na kusema ukweli, visa vya uhalifu vimekuwepo na tumevishuhudia, na tunaangalia ni njia gani tunaweza kuitatua shida kama hizi. Kama juzi tukio la kuna watu watatu walikatwa na panga, tukaweza kuifuatilia na mapolisi wakasema watachunguza.
Mwamba wa Lulu FM.
Nikikuregesha katika kaunti ya Kilifi ni kwamba uteuzi wa Margaret Nyakango kuwa msimamizi wa bajeti nchini umekashifiwa vikali na mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya. Katika taarifa yake mjini Kilifi, Baya amesema Rais Uhuru Kenyatta hakuwa na sababu yoyote ya kutosha ya kumtema aliyekuwa kaimu msimamizi wa bajeti hiyo Stephen Masha, kwani ana tajriba ya kutosha kwa wadhifa huo na kuitaja hatua hiyo kama ya kuwadhalilisha wakazi wa Pwani.
Mtu ameretire hata yuko nyumbani, unaenda unamtafuta huko, hata akili imerasi, unamleta hata akuwe controller of budget. Well, she doesn't know anything, lakini yule ako na institutional memory, Stephen Masha anawachwa. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Pwani, we are disappointed, very disappointed, and we will raise our voice because this appointment will come to parliament. Sitakuja for vetting, whatever it is, but sisi wanyonge we will have our say. They will case hatumpush Stephen Masha tu kwa sababu tunataka mtu wetu akae pale. He has a qualification.
Mbunge huyo ameutaja mgawanyiko wa viongozi wa Pwani kuwa chanzo cha kaimu huyo kutoteuliwa na kuwataka viongozi wa Pwani kushirikiana ili kuhakikisha Wapwani wanapata haki yao.
Sasa sisi kama wakati ule tunaongea na rais because we lobbied with the president, na tukaongea na yeye na tukamwambia ile kitu tunataka, na akatuahidi, akamwambia tumeniwasikia na yale mmeomba, na hata hamuoni hata nimemfanya acting, that means good things are coming. That's what he said. Leo amefanya ile tofauti, but you see the president also anaangalia anasema, ah, hawa watu wako divided, so he can scatter us the way he wants. Lakini tungekuwa tuko pamoja kama timu nzima, mimi sidhani kama hii mchezo ingechezwa.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kituo ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo utaweza kupata habari kutoka kila pembe kanda ya Pwani. Ukiwa katika kaunti ya Mombasa na Kwale, unatupata kupitia mita bendi ya 91.0, kaunti ya Nyeri 87.9, kaunti ya Meru 107.7, kaunti ya Kilifi na viunga vyake unatupata kupitia anga za 97.1, kaunti ya Taita Taveta na Voi ni 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho. Usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba serikali ya Tanzania imetenga shilingi bilioni 7.9 kwa ajili ya ujenzi wa maabara ya upasuaji wa ubongo katika taasisi ya mifupa. Ikikamilika, wagonjwa wataanza kufanyiwa upasuaji wa ubongo bila kufumuliwa ufuzu ama kufumuliwa fuvu. Mashine itakayotumika katika upasuaji huo imeshanunuliwa na itawasili katika taifa hilo mwezi Disemba mwaka huu. Hayo yameelezwa hapo jana na mkurugenzi mtendaji wa MOI ambaye ni Daktari Respicious Boniface wakati akitoa taarifa ya mafanikio ya miaka 8 ya taasisi hiyo tangu Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alipoapishwa kuwa kiongozi mkuu wa taifa hilo tarehe 5 mwaka 2019. Daktari huyo amesema serikali ilitoa fedha hizo Mei mwaka huu na tayari taratibu zote zimekamilika ikiwa ni pamoja na kusomesha wataalamu kwenye taifa la China. Dakika ambazo zimekatika ni 12 baada ya saa 7 na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 7. Jina langu ni Janet Mumbi.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu www.lulufm.co.ke. Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Rafiki wako ni yule.